Pale dakika 5 ikafika na nikabeba, tukaanza safari. Lakini safari ile nataka niwaambie haikuwa salama sana, ila ni kwa vile Mungu alitaka ratiba ya leo ifanyike vizuri. Tumekosa kufa mara tatu. Mara ya kwanza dereva wetu huyo, sijui alikuwa na usingizi, anakimbia na anaovertake, anakimbia ovyo ovyo, lakini pia huwezi kumkosoa. Na mkosoa anasema, bwana, mimi kila siku napata magari Dar es Salaam na kupeleka Rwanda, ni uzoefu. Tumeenda kuingia kwenye lori uso kwa uso kama hapa na alipo mchungaji Magesa. Lori inakuja na yeye anaenda, na huku kuna gari na mafuta limebana. Ilibidi atumbukize gari kule kwenye mtaro, na gari liko spidi. Alikimbia kama kutoka hapa mpaka kwenye lami, tuko huko kando kando kwenye vichaka huko. Gari ndio likasimama. Liliposimama wote tulienda kukojoa kwanza. Hivi mkojo huo unakuja tu ukiwa una stress. Niliuona, sikuwa hakuna mtu aliyekuwa amesema tukachimbe dawa, lakini saa hiyo wote na yeye dereva tulienda kuchimba dawa saa hiyo kwanza. Kamwambia bwana, umeona haya tunayokuambia, rekebisha. Akasema sawa, tukaenda. Hatukukimbia kilomita 100 tena, tukaingia kwenye basi uso kwa uso. Kilichotokea, basi ndilo likaamua liiname huku, sisi tukaingia katikati ya basi na lori, tukapita hapo, yani incha kidogo sana kugusana. Nikamwambia, lakini wewe una matatizo gani? Mimi bado nataka kuishi kwanza. Wewe kama umechoka nipe niendeshe. Akasema hawezi kunipa kuendesha. Tukaendelea. Ya tatu tulipofika Misigiri, amegonga jiwe likapasua tai na yuko spidi. Tai likapasuka, tulikimbia kama hapa nako paka kama kule chini. Gari likasimama, tukaenda tena kukojoa. Usicheze na kufa, ukitaka kufa vinatoka vingi tu kwa urahisi. Nikasema hivi Mungu, sasa hii safari ikoje? Baadaye tumekuja mpaka Tinde akanishusha. Nilishukuru Mungu sana, nikasema nashukuru Mungu umeniachanisha na huyu ndugu. Nikamwambia nenda salama, lakini uende pole pole. Nikapanda gari lingine la private likanileta Shinyanga. Baadaye Shinyanga nikapata lingine. Hao madereva walikuwa wazuri kabisa mpaka Usagara. Nikakuta nikachukua gari kuvuka majini, nafika Sengerema, nikasema nipaki kula hapo kwenu mzee, kwenye kale ka barabarani kale ka restaurant kale kazuri pale. Nikapaki pale kwenda kula. Na paki hivi, kuna mama mmoja naye amepaki kama panzi gari lake, nikawa nimekwangua tena kidogo pale. Nikakamatwa sasa na kesi nzito. Mama akatoka kwenye gari ni mkali. Sasa ukikutana na mama asiye mke wako, usitake kushindana, utashindwa wewe. Aliposhuka kwa hasira, nikamwambia mama, nisamehe, hebu tupaki gari tuone madhara yaliyojitokeza. Hapana kabisa, gari langu umeliharibu, yaani leo mpaka unilipe. Nikamwambia nina mambo mawili tu ya kukueleza. Kwanza wakaanza kujaa watu, mara bodaboda wengi. Sema kweli ya kulipa kuangua nini? Msiwache wenye magari tumalize sisi wenyewe. Mgogoro wa Walungu unamalizwa na Walungu wenyewe. Sasa wewe unakuja kufanya nini? Ondoka hapa haraka. Nilisema kama kwa mamlaka hivi, wakapotea. Nikamwambia sasa mama alikuwa na wenzake wanaume. Nao wanaume wale wakasema sasa mwenzetu amekuwa mstaarabu, hana hata kauli mbaya, nadhani muelewane. Nikamwambia mama, una mambo mawili tu ya kunifanyia mimi na wahi naenda Chato. Aidha useme nikulipe, niambie kiasi gani, au nisamehe niondoke kuliko kunichelewesha. Akasema nataka unilipe.
Ngapi? Ngoja niite fundi. Fundi kuja aliitwa akafika baada ya saa moja. Mimi nikakaa nikaenda kula, nikamwambia namsubiri fundi wako akija. Alipokuja fundi akafanya tathmini akamwambia 70,000. Nikamwambia ndizo mnataka yeye. Haya, alikuwepo jamaa mmoja tunafahamiana, alikuja pale akamwambia jamani, hapa na kwa kweli kalikuwa kamkwaruzo kadogo sana. Akasema basi nikulipa 50. Sasa jamani, haya yote ndio mmenichelewesha hapa, singekuwa mmesema mapema. Nikawalipa, nikaendelea kula. Sasa yule mama, maneno niliyomwambia, nilisema maneno awali kwamba madhara ya barabarani tunakutana nayo wote tunaosafiri barabarani. Leo naweza ikatokea kwangu, kesho ikatokea kwako. Je, kila mtu utamlipisha? Lakini kama utaona ni vyema kulipa, nikulipe. Lakini pembeni naona kuna mkwaruzo mkubwa kuzidi huu, na wenyewe nitakutengenezea. Nilipoenda kula alitafakari sana huko na mafundi wake na wale washabiki wake wote. Nilipomaliza kula alinifuata akaniambia, naomba uniongeze 2,000 kwenye 50 ile niliyokuomba. 2,000 hiyo ya bodaboda umlipe. Sema hii hapa. Nilipompa akanirudishia ile 50. Akasema nimechagua kukusamehe, nenda kwa amani, ufike salama. Nikaona ni mkono wa Bwana ulikuwa unanileta hapa. Sasa ndugu zangu, sitawachukulia muda mrefu sana. Ukizingatia muda umeenda, huwa nina hotuba kirefu, ila leo nikafanya kafupi ili nitoke hapa nije kwenye kwaya. Kwaya ya Katoro kwa kweli ndio mmetukusanya hapa, na kwa kuwa mmetukusanya hapa, katibu mkuu amenituma salamu. Wakati namwambia nakuja hapa, na wengine wametangaza sana kwenye magrupu yetu ya chama, wengi wametuma salamu, viongozi wenzako wenye viti wametuma salamu, uzipokee, na wanasema umeupiga mwingi. Si unajua tunaelekea uchaguzi. Sasa wanaanza kuona kwamba hata Kawegilo ni kampeni, kanataka baada ya Nyaruba kachukue wenyekiti. Mwaka kesho ni uchaguzi. Sasa wenyekiti wanakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Kwa tukio hili ulilolianzisha litafungua milango kwa nchi nzima ya Tanzania, watu kufanya matukio haya ya siku maalum ya kupongeza ATAPE. Kwa hiyo kwaya, kwa kuwa mmetuheshimisha hivi, katibu akatuma salamu akasema, wape salamu wanakwaya wa Katoro Central, waambie tunawapenda na tutaendelea kushirikiana pamoja nao. Lakini na mimi salamu zangu kwenu, mimi naomba kuwa mwanakwaya wenu, mwanakwaya mwenzenu nyuma ya kamera. Mnanipokea? Mnanipokea? Kuanzia leo Mzee Magesa, kabla hujapanda lile linani, atakaye kumwambia kwamba kuna mwanakwaya wa kwaya hii mwenzao, ila yeye anaishi Chato West, ila ni mwanakwaya mwenzao, ili matukio yote ya kwaya yenu na mimi nishiriki. Nimefurahishwa na risala yenu nzuri mlioisoma. Mumesema mna miradi mnayotegemea kuifanya ambayo itagharimu milioni 27 na nyingine milioni 10, na kuna wengine hapa tayari wameshaanzisha miradi ya kwao. Hii ndiyo ATAPE tunayoitaka sisi kwa sasa, ya kila mwanakwaya atambue jukumu lake ni lipi. Kuna watu wanakaa kwenye kwaya hawabuni miradi, wanasubiri kuimba tu, na kila tukio wakiitwa wanataka wachangishe kanisa michango, wakati kwaya inaweza kufanya miradi yake mikubwa. Ninyi mmethubutu na Mungu atawafungulia njia. Na katika miradi yenu hii tutaendelea kuwashauri iwe miradi bora na ya kisasa na izalishe. Lakini na mimi kama mimi nitawashirikisha na wenzangu Kwa kweli nimeileta kwangu, lakini sio ya kwangu, ni ya wanachama wote akiwemo na Wembilo. Nitaipeleka kama ilivyo kwenye Excom ili tuone namna gani chama kama chama na chenyewe kikashiriki kuwachangieni kiasi. Lakini mimi mwenzenu, mimi mwanakwaya mwenzenu, mimi mwanakwaya mwenzenu nitashiriki nanyi.